Mradi wa DDA umefanya kazi kubwa sana ya kujengea asasi za kiraia lakini pia vyombo vya habari hapa Tanzania uwezo. Na moja ya vitu ambavyo tumefanya kwa kiasi kikubwa ni kufanya kazi na waandishi wa habari za mitandaoni, yani online media content producer, ambao tumefanya mambo mengi sana kwa ajili ya kuwajengea uwezo. Kwanza tumekuwa tukitoa mafunzo mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba waandishi wa habari wanaofanya na kuandika habari za mtandaoni wanaandika habari ambazo zinakidhi vigezo vyote vinavyotakikana katika uandishi wa habari. Kwa mfano, wamefundishwa miiko ya uandishi wa habari, wamekuwa wakifundishwa namna ya kutumia takwimu katika uandishi wa habari, lakini wamefundishwa namna ya kuandika habari za kiuchunguzi. Kwa hiyo wamejengewa uwezo katika maeneo mbalimbali, lakini pia walikuwa wanafundishwa namna ya kutunza na kuandika habari kwa kuzingatia weledi wote, lakini pia kuandika habari kwa kuzingatia masuala ya usalama wao wenyewe, lakini masuala ya vyombo wanavyoviandikia, lakini usalama wa vyombo wanavyovitumia kwenye kazi zao, lakini pia usalama wa ofisi na vitu vingine ambavyo wanakuwa navyo. Kwa hiyo tumewajengea uwezo katika maeneo mbalimbali. Wengine tumewezesha kuweza kuwasaidia kuanzisha kwa mfano mtandao kabisa ambao unawawezesha kuwaratibu na kuendelea kuwapatia mafunzo ambayo tulikuwa tunawapatia sisi kama mradi. Kwa mfano TOMA ambayo inaitwa Tanzania Online Media Alliance ni mtandao sasa hivi wa waandishi wa habari za mtandaoni ambao baadhi ya malengo yake ni kuhakikisha kwamba unaweza kuwawezesha kuandika habari na kuwajengea uwezo kuandika habari za weledi na zitakazotoa taarifa sahihi kwa umma. Kwanza tunachotaka kufanya ni kuhakikisha kwamba, kwanza niseme kwa mradi wa DDA umeisha, lakini tunaamini kwamba kutakuwepo na miradi mingine, lakini pia kuna wadau wengine ambao wako tayari kwa ajili ya kusaidia waandishi wa habari hapa Tanzania. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya kabla ya kufunga mradi kabisa ni kuhakikisha kwamba tunawaunganisha kwa mfano hawa waandishi wa habari ambao tumewasaidia, kuhakikisha tunaunganisha na wadau wengine ambao wataweza kuendelea hapa ambapo tumeishia sisi, kwa maana kuwapa rasilimali fedha, kuwapa nyenzo na nyenzo za kufanyia kazi, lakini pia kuhakikisha kwamba wanaweza kuendelea kuwajengea uwezo. Lakini kingine ambacho tunataka kufanya ni kuhakikisha kwamba katika mtandao ambao umeanzishwa, wao wenyewe wanaweza kusapotiana na kujengeana uwezo kutokana na kile kidogo ambacho tumekwisha kuwapa. Lakini pia kama nilivyosema, wamekwisha kuanzisha mtandao wao na wana website ambayo sasa hivi inaweka online au inaweka mtandaoni yale yote ambayo tumewafundisha ili aweze kuwasaidia na wengine ambao kupata fursa ya kufundishwa na sisi, lakini wataendelea kuweka huko huko mafunzo mengine ambayo pia yataendelea kuwajengea uwezo wao kama sekta ya habari Tanzania.
Na upande wa pesa sasa hivi sisi tumebadilika, tunafanya transaction online, hakuna pesa ambayo inakuwa kwa mhasibu. Kwanza tukaambiwa kwamba hii pesa hata kama kutakuwa na ile petty cash lazima tuwe na sehemu ya kuhifadhi. Lakini bahati mbaya nakumbuka Frank walivyokuja na Doreen wakaniambia tunaomba tuangalie pesa yenu mnahifadhi sehemu gani ambayo ni petty cash. Kwanza tulionekana ni pesa ambayo tunaweka ni kubwa tofauti na policy inavyosema. Yaani sisi policy na utendaji vilikuwa vinaenda tofauti. Lakini walichosikitika sana timu ya DDA wakasema kwamba iwezekane PEFA wawape pesa alafu mkawa nyewe hamjui hii mifumo. Sasa tukajaribu mimi hili swali ni raise hata siku tuna kikao na watu wa PEFA kwamba mimi nimeulizwa na watu wa DDA kwamba watu wa PACT kwamba hizi pesa tunatakiwa tufundishwe jinsi ya kumanage na jinsi ya kuendesha taratibu zote. Kwa nini sisi tumepewa pesa bila kuwa na hiyo mifumo? Wakasema nyie ni small grants. Sisi tunawapa kwa ajili ya kuwakuza. Lakini sasa kuwakuza ambacho bado nasikitika kwamba ndio wanatukuza lakini hawatukuzi kile kwamba labda kwenye bajeti zao tujaribu kuweka hata masuala ya training za namna hiyo. Na ninachoomba ni kwamba DDA kama na au na PACT kama itaweza iweze kuwafikia wenzetu wengi sana. Sasa sisi tumekuwa mfano na tumeachieve kwenye kipengele kama hicho. Wenzetu wengine wanatamani sana waangalie mifumo tunayotumia kwa upande wa kumanage pesa kwa ajili yani vitu vyote vya masuala nani capacity building.
Ufanyaji kazi wa mradi wa DDA kwa zaidi ya miaka 10 ambao nilideclare au nimededicate maisha yangu kufanya kazi na asasi za kiraia. Huu ni mradi wa kipekee kabisa, very unique project. Na nasema hivyo si kwa sababu eti tumekuwa na engagement kwa miaka 5. Nazungumza with confidence. It's deep from my heart. Kwa sababu tofauti ya DDA na miradi mingine, sisi tulikuwa tumebahatika kupata miradi midogo midogo kutoka mwaka 2016 tumeanza kupata fund za World Bank. Lakini tulikuwa tunafanya ile miradi kwa sababu tu tunafanya, ni sehemu ya kazi zetu. Lakini toka ije DDA ni kwamba mimi ni mtu ambaye naamini sana kwenye goodwill.
Lakini goodwill ikipata na systems inafanya kazi vizuri zaidi.
Shule ya Moregas English Medium iliyopo Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania inakutangazia nafasi za masomo kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba, bila kusahau baby class. Ewe mzazi, bado hujachelewa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0689 90 01 02 au 0769 04 80 00. Tumeamua kupendeza na kutupia na Gold Wishes Smartwear kwa vitu vya kijanja kabisa. Vinapatikana hapa vitu kama suruali, mashati, makoti, suti, viatu, saa, mabegi, mikoba, kofia na mikanda.
Nobody knows tomorrow. Jana chetu moji la kigodoro, kula yenye mgogoro, shagala bagala, dombolo dombolo.
Na wewe unataka kuwa mmoja ya watu wanaopendeza na God Wishes Smartwear, basi usijali, fika lilipo duka letu Sirari, geti la kutokea TRA mpakani, upande wa Tanzania, mkabala na benki ya NMB.
Nobody knows tomorrow. Nobody is perfect, toto na kasoro. Kiwa mbele giza totolo, shagala bagala, dombolo dombolo. I don't care where you came from.
Kwa maelezo zaidi na uhitaji wa huduma zetu, tupigie kupitia simu namba 0685 17 43 44 au 0748 36 44 42.
I don't care what you talk about. I don't care, I don't care, I don't care. So care, do I look like I care? I don't care where you came from. I don't care what you talk about. I don't care, I don't care, I don't care. So care, do I look like I care?
Karibu tukuhudumie, karibu tupendeze pamoja.